Of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Marco Mzumbe, tuchambue kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Mbeya City, kitu ambacho matukio mengi yalitokea, kila mmoja alizungumza lake. Tuko na Marco Mzumbe. Marco, mambo vipi?
Poa, kwema.
Shwari?
Kama kawaida.
Tumeona jana mchezo kati ya Simba na Mbeya City, magoli 5. Hakika ilikuwa ni mechi ya ligi kuu kwa jicho ambalo ulitizama.
Ni mchezo wa ligi kuu, mchezo wa ligi kuu na mchezo ambao ulikuwa umegawanyika katika vitu vingi sana. Cha kwanza kwa mashabiki wa Simba kama ulivyoona, sio kawaida yao kuja kwenye mechi kama ya Mbeya City, lakini walikuja. Kulikuwa kuna vitu vingi. Kwanza ukitizama kuna usajili wa wachezaji wapya wakina Ismail Sawadogo, wakina Jean Baleke, Mohamed Musa kutoka Zanzibar. Lakini pia walikuwa watakuja kuona Simba ambayo imeenda kambi Dubai, imejiandaa kwa ajili ya michezo ya ligi kuu na kimataifa, kuangalia mbinu mpya za kocha Robertinho, lakini pia kuendeleza pale ambapo walishia kwa Saido Ntibazonkiza ambaye mechi iliyopita nyuma yake alitoka kufunga hat-trick. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi, lakini ukiangalia kwa mchezo jinsi ulivyokuwa ni mchezo wa ligi kuu. Simba anafunga mabao 3, Mbeya City anafunga mabao 2. Ushindani mkubwa wa hali ya juu ulionekana. Kwa hiyo ukiniambia ni mchezo wa ligi kuu, mimi nitakubaliana, ni kweli mchezo wa ligi kuu, Simba anaongoza, Mbeya City wako pungufu, lakini bado Mbeya City ilikuwa inaonyesha kwamba kuna kitu anakihitaji. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri.
Simba wanapata alama 3, lakini kelele nyingi kwa kocha. Watu hawajaliona ile Samba Roketo ambalo tukiwa tunaambiwa na Ahmed Ally.
Ni kweli ni mechi ya kwanza kwa Robertinho kwa ligi kuu, lakini kuna vitu ambavyo pengine watu wanatakiwa kuvifahamu ukiachana na kile ambacho kimetokea. Simba imetoka Uarabuni, imetoka Dubai, imetoka kuweka kambi, lakini ukitizama jinsi ambavyo wametoka kwenye safari yao mpaka wanafika hapa hawajapumzika, lakini pia hawajapata muda mrefu wa kupumzika, lakini pia wametoka kucheza mechi mbili mfululizo ambazo pengine watu wanaweza kahoji ni mechi ambazo zilikuwa hazina ulazima au sio katika mpangilio wa ligi, lakini ni kwa ajili ya kocha, ilikuwa ni faida kwa ajili ya kocha, kwa ajili ya kuangalia namna gani anakielewa vizuri kikosi, wachezaji, anapata kufahamu maelewano, position za wachezaji atakavyowatumia na mfumo wake mpya jinsi gani mbinu zake ataanza kuziingiza taratibu. Alihitaji utulivu huo kama ambavyo tulizungumza. Lakini ukitazama pia kwa namna moja ama nyingine, ukisema kwamba kwa mchezo jinsi ulivyokuwa Simba, unaona kabisa kuna kitu walikikosa kulingana na uchovu, mchoko ambao waliupata, lakini muhimu kwao waliweza kushinda. Lakini ukitizama mchezo ulivyokuwa Simba unaonyesha kabisa walikuwa wana uchovu fulani ambao umewafanya wasiweze kucheza vizuri. Lakini kingine, bado naiona Mbeya City kama ni moja kati ya timu nzuri kwenye ligi kuu, walikuwa bora. Kwa hiyo lazima uwapongeze Mbeya City. Kuna mtu amefungwa 7, kuna mtu amefungwa 5 na Simba hii ambao pia jana iliweza kushinda 3-2, lakini iliteseka kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia Simba kwa jinsi ambavyo imecheza jana, imecheza vizuri, lakini bado hawakucheza katika kiwango ambacho wengi walitarajia. Mashabiki waliondoka wakiwa wana maswali mengi sana kichwani ambayo walitamani kuyaona, yani walitamani hayo maswali wasiyakutane nayo katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Waliamini wametoka kutoka sana ya CSKA Moscow, walitoka kufungwa mchezo wa kwanza, lakini walicheza mpira mzuri dhidi ya CSKA Moscow mpaka wanapata sare ya mabao 2-2. Kwa hiyo waliamini Mbeya City ingekuwa ni timu ambayo wangeweza kupata mtelezo na wangeweza kushinda kulingana na madaraja ya CSKA Moscow pamoja na Mbeya City. Lakini walichokutana nacho pia kimwa surprise. Mbinu za kocha pengine bado hazijaingia vizuri. Unaona labda Simba ina struggle. Labda pengine tumpe muda zaidi Robertinho, lakini yote kwa yote ndio Simba walitakiwa kupata ushindi. Kwanza ni ushindi, na hayo mengine yanafuata kama ambavyo kocha aliongea baada ya mchezo kumalizika.
Sawa, kocha amesema kwamba amepewa kikosi cha Simba kwa ajili ya kuipeleka timu nusu fainali, na kama ikifanikiwa kuchukua kombe kabisa. Watu wakatafsiri kama kocha hana mipango na ligi kuu kwa maana ya kile alichokizungumza. Una comment gani?
Unajua Simba kiu yao kubwa zaidi sasa hivi sio kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kiu kubwa ya Simba ni kuweza kufika nusu finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sema ambao wame struggle kwa muda mrefu, wote wameishia kwenye robo finali. Sio ligi ya mabingwa, sio kombe la shirikisho, wote wameishia robo finali. Kwa hiyo mimi naamini kiu kubwa ya Simba sasa hivi ni kufika nusu finali. Leo hii Simba akichukua ubingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara sio story tena. Lakini akifika nusu finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, basi itakuwa ni story kubwa, kwa sababu ni timu ambapo ni timu nne bora zinakuwa kutoka Afrika, timu nne. Kwa hiyo lazima itakuwa ni faida kwao. Nadhani hata kwa Robertinho amempa kazi hiyo. Alivyokuja siku ya kwanza anafanya press Na waandishi wa habari, anazungumzia kuhusiana na malengo yake. Kiu yake kubwa ni kuona anavuka hatua nusu finali mpaka anafika finali, ikiwezekana kutoa kabisa ubingwa akiwa na Simba. Yeye anaamini inawezekana. Na ndio maana hata jana yote alikuwa anayazungumza mara baada ya zile kelele za mashabiki, kwa nini labda alimtoa Chama. Pengine ndio maana kocha ameonyesha ni kwa kiasi gani ameonyesha kwamba labda ana msimamo kuhusiana na kitu ambacho anacho, anasimamia kile ambacho yeye amepewa na anachokiamini. Malengo ambayo amepewa anataka kuyasimamia. Kwa hiyo bado wana nafasi kubwa ya kufanya hivyo, lakini lazima Simba ili iweze kufika huko lazima wabadilike kwa ambavyo wamecheza jana dhidi ya Mbeya City. Wasipofika huko itakuwa ni kawaida, lakini kama wakibadilika wana nafasi kubwa ya kufika huko kwa sababu tayari walishafika robo finali, ilibaki ni hatua chache tu kuweza kufika. Kuna muda waliweza kufungwa na Kaizer Chiefs wakakosa bao moja tu ambalo lingewafanya waende nusu finali au liwape nani hatua labda matumaini ya kufika nusu finali. Kwa hiyo kuna sehemu walishafikia, yaani umefikia 90% ya kuingia nusu finali. Kuingia robo finali wamefika 100%. Yaani Simba kuingia robo finali ni kawaida. Nusu finali wamefika 90%, bado zile 10 tu ili kuweza kufika huko. Na Robertinho alivyokuja mkakati wake ulikuwa ni huo. Kwa hiyo kama amezungumza bado yupo ndani ya malengo.
Tuzungumzie goli la Aishi Manula ambaye amewazawadia Mbeya City. Kumekuwa na mwendelezo mbaya ama mbovu wa magolikipa kufungwa magoli ambayo yanazaa maswali mengi kwa watazamaji na mashabiki wa soka. Kwako una tafsiri vipi?
Ukitizama bao la Manula huwezi ukaliweka katika labda tuseme bahati mbaya ya kimchezo. Hapana, lile ni kosa binafsi. Yaani lile ni kosa binafsi ambalo limesababisha Simba kuweza kufungwa bao. Kwa hiyo lazima Manula aambiwe. Makipa wengine wanakosea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara huwa wanaambiwa hapa. Makocha wa Mtibwa Sugar huwa wanaambiwa. Makocha wa makipa wa EF pia wameambiwa. Makipa wote ambao wamekosea wameambiwa. Manula pia anaambiwa. Kuna kipindi golikipa wa Yanga Djigui Diarra pia alikuwa na matatizo hayo. Kuna kipindi alifungwa sana mfululizo. Kwa hiyo hiyo ilimpelekea watu walimwambia, mwisho siku akaja kubadilika. Kwa hiyo hata Manula pia lazima aambiwe alikosea jana. Yaani kwa asilimia kubwa alikosea. Hakuna sehemu ambapo unaweza kuniambia kwamba Manula jana vile alivyofanya labda ni kosa la kibinadamu, kosa labda la mchezo, hapana. Lazima aambiwe kwamba lilikuwa ni kosa lake. Lile ni kosa binafsi ambalo liligharimu timu. Kwa lazima aambiwe. Bahati nzuri Simba wana makipa wengi, wawili wazuri. Kuna Manula, kuna Kakolanya. Kama kocha Robertinho ameweza kumtoa Chama dakika 32, basi naamini pia kocha Robertinho anaweza siku moja kumwamini kumwanzisha Kakolanya mbele ya Manula. Na hapo akishamwanzisha Kakolanya akiweza kufanya vizuri, kocha anaweza akamwamini kwa sababu ni kocha mpya, pengine amemwamini Kakolanya kuliko Manula. Kwa hiyo inawezekana ikaja katokea. Kwa hiyo Manula pia asijisahaulishe kwamba pengine labda ile namba ni ya kwake tu moja kwa moja, ni hivyo. Walikuwa kina Kaseja, walikuwa kina Dida, walikuwa kina Batezi ambao walikuwa wanafanya vizuri, lakini walivyoletewa makipa wengine wakapoteza namba. Kwa hiyo Manula asijisahaulishe. Na mpira ndio unavyokuaga, uwezo ukacheza muda wote katika piki. Ipo siku utafungwa, ipo siku utafanya nini, lakini Manula lazima afahamu kwamba kuna vitu ambavyo amefanya mistake nyingi sana katika siku mbili za karibuni. Ukitizama kuna mchezo dhidi ya Tanzania Prisons aliweza kufanya kosa lingine ambalo lilipelekea Tanzania Prisons kupata bao moja, ingawa hiyo mechi Simba alifunga mabao mengi. Ukitizama tena mchezo wa jana pia amefanya makosa mawili pia kwa wakati mmoja. Goli la kwanza pia itakuwa kwa anticipate vizuri kuweza kuutoa mpira kuupangua uende mbali zaidi. Lakini mwisho wa siku aliganda golini, kapigwa cross, watu wakairudisha, kafungwa goli. Kwa hiyo Manula atakuwa ajirekebisha. Kuna makosa mengi sana ambayo sasa amekuwa akiyafanya. Watu wanayafumbia macho kwa kuwa labda ni golikipa wa timu ya taifa, golikipa mkubwa, lakini lazima aambiwe ili abadilike kwa manufaa ya timu.
Tukizungumzia Manula, lakini Manula ameweza kumaintain status yake kwa muda mrefu sana. Unahisi hii inapelekea kumchosha ama unapelekea kwamba tayari kiwango kinaendelea kushuka taratibu?
Hakuna, unajua kwa mtu kama Manula lazima akutane na changamoto. Wachezaji wote wanacheza katika ubora mkubwa, lakini mwisho wa siku anakutana na changamoto kubwa sana. Imemtokea kwa Messi, imemtokea kwa Cristiano Ronaldo, imetokea wachezaji wengi kama Ronaldinho iliwatokea, ambao walikuwa wachezaji bora kina Zidane iliwatokea. Kwa hiyo kwa Manula pia inamtokea, ni kipindi chake cha mpito hichi ambacho anahitaji kujiboresha yeye mwenyewe vizuri, lakini mimi ningependelea kuona kama pengine anapewa mapumziko hata mechi mbili tatu na akadaka mtu mwingine, kisha atakuja kurefresh vizuri na mwisho wa siku atadaka atakuwa fresh. Wewe umeona John Bocco kipindi ambacho alikuwa hapati nafasi alitulia, lakini baada ya kupata nafasi amefunga mabao mfululizo. Eji imeenda. Kwa hiyo lazima umpe mapumziko, alifresh tena upya, lakini anakuja na nguvu nyingine, inakuwa manufaa ya timu.